Mjomba, kuanzia leo ni mtoto mwenye miujiza duniani, mtoto mwenye maajabu, una akili kuliko watoto wote duniani, sawa? Yaani nikikupa namba kuzidisha kubwa wewe unatoa jibu. Sio, unanielewa? Yaani hapo tutakuwa tunapata hela.
Anko, mimi hizo akili za kuzidisha nitazitoa wapi mimi?
Kijana, hiyo imeisha kijana, usijali kabisa. Mimi hapa nataka nikupe majibu yako matatu na ya kariri. Tukifika pale sisi tunapiga tu, tunamaliza. Nikutajia namba ngapi mara ngapi, wewe unajibu. Ngapi mara ngapi unatoa jibu, ngapi mara ngapi unatoa jibu, limeisha hilo. Sawa? Tukifika pale tunapiga mambo, tunapiga mambo, tunapata mihela watu Asma, Asma, Asma.
Haya mjomba, lakini nikisahau.
Ah, mjomba unasahau vipi? Sisi hapa namba zetu ni ngapi? Ni tatu tu. Nakupa majibu na kariri, nakupa na namba zetu ambazo mimi hapa nitakazo kutajia wewe na kariri, sawa? Tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi, tukitoka hapa sisi tunaenda kuua tu. Mambo yetu yameisha.
Sawa, hamna shida.
Hey. Sasa mjomba, hapa nataka sasa unisikilize kwa makini na unielewe. Akili zako zikae sawa, uzitulize kwa sababu tunaenda kupiga hela. Hiyo ni issue ya hela mjomba. Sawa? Naomba uzikariri hizi namba vizuri. Tunaanza. 15 mara 2 30.
30.
Ehe, 15 mara 2 unasema nini?
30.
Imeisha mjomba, hiyo haina kuuliza tena. Unasikia sasa?
Ehe.
Swali la pili. 90 mara 10 unasema 900. Hey, Asma, umemwona yule dada? Tukifika tunaanza naye. Sasa ole wako uniangushe.
Yale yale mwanzoni.
Yale yale. Hatupotezi muda. Tuondoke. Dada, habari.
Salama.
Dadangu, bila kupoteza muda, pembeni yangu hapa na mtoto umemwona? Anaitwa Asma. Huyu mtoto ana miujiza, ana kipaji. Ah! Hey, asikwambie mtu, huyu mtoto ukimtajia namba yote kubwa ya kuzidisha, anatoa jibu. Huyu mtoto unavyomuona hivi hawezi kuendeleza kipaji chake bila sisi kumsaidia. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye miujiza hapa.
Ewe kaka, huyu mtoto jinsi alivyo mdogo, yani ukimpa namba kubwa kweli anaizidisha.
Dada, uniamini? Mimi ni hatari.
Dada, ni dunia huyu unavyomuona hivi. Lakini dadangu, kama una chochote kitu tupe tukufanyie maajabu, maujiza, ukahadisie uko mbele kwa mbele. Eh.
Msijali, hela hapa mtapata, lakini nataka kwanza nione mnachokifanya. Je, ni kweli ama uongo?
Okay, genius, uko tayari?
Nipo tayari.
That is good, perfect. 15 mara 2.
30.
Safi.
Jamani we, kana akili.
Umeona? Umeona? Sasa hapo bado hiyo inaitwa advertise. Bado samtela yenyewe inakuja. Guys, genius, are you ready? Wewe, mbona uko kimya?
Nimesahau.
Okay, genius, are you ready?
Yes.
Safi, perfect and the good. 90 mara 10.
90 mara 10. 90 mara 10. 900.
Yes! Hizo. Hizo. Umeona dada?
Jamani we mtoto na akili. Haya mpenzi wangu, 45 mara 8.
Hapo sasa ndipo pabaya.
Unasema nini?
Nimesema 45 mara 8, mtoto mzuri.
Okay, genius. 1000 mara 10.
10,000.
Yes! Hapo!
Jamani, mbona mimi nimeuliza swali langu afu mmelipotezea?
Dada yangu, wewe huriziki tu jamani. Mtoto anataja manamba makubwa makubwa namna hiyo bado huriziki. Hizo namba ndogo sana hizo. Hawezi kusema mtoto kama huyu namba kama hizo namba ndogo sana. Sawa?
Tupe hela tuondoke.
Ndio, tupe tuondoke sisi.
Jamani, nimeuliza swali langu mie, mmeshindwa kujibu, mmejibu ya kwenu. Nitajuaje mlikotoka kama mmepangilia? Hapa naombeni mnijibu 48 mara 5 ni ngapi ndio nitatoa pesa. Sijui mnanielewa?
Okay, genius.
45 mara 8 ni ngapi?
Yangu nanitafuta eh?
Mimi nakutafuta nini tena jamani? Asma jibu. Ah.
Wewe unajizima data eh? Unafanya uelewi sio eh?
Mwanangu mimi najua kwamba I know, we sema tu jibu lolote lile linakuja kichwani kwako. Hey, sorry.
Sasa majibu gani wakati umekalisha tu majibu matatu?
Eh? Mlikalilisha na majibu eh? Ndio maana umeshindwa kujibu jibu langu. Nilijua tu mtoto mdogo kama wewe unaweza wapi kujibu maswali makubwa kama hayo.
Anko shaharibu tayari.
Mimi au wewe?
Umeharibu.
Sasa ninachowaomba, kwanza mmenipotezea muda wangu. Nilikuwa na safari zangu za kwenda huko. Kwa nini mmenipotezea muda wangu? Ili swali nataka mlijibu. Kama sio wewe, naomba ulijibu kaka mtu.
Bora jibu huyu.
Nimeeleweka?
Dadangu mbona anashindwa kuwa mwelewa? Kwani lazima ucomfortable mambo yazidi kuwa mengi eh? Sisi tumeshakupangilia mambo yetu yamekaa. Sasa tutoe tu hela dadangu, sisi tuende. Maisha yenyewe magumu hapa mjini, mwenyewe anaelewa.
Nani awapela? Mie. Ni bora nikampata mlemavu nikapata sababu kuliko kukupa wewe. Unakuja kuniambia mtoto ana akili kumbe hana akili, majibu umempangilia. Hapa sitoi hela. Sasa hiyo hela mlionipotezea muda hapa mtaitoa nyie.
Anko.
Asma, hebu mjibu jibu. Hebu mjibu kwanza, mjibu. Mjibu tuvote, mwambie 18 42 90. Imeisha hiyo, mwambie. Sasa tuchanganye bana muda hapa. Sana tupotezea muda. Maisha magumu mjini, usipoishi bila, ukiishi bila ujanja ujanja, ujanja ujanja, mafeke chefeke tukaongeza ongeza pale ukaweka hivi.
Yaani nyie mmenipotezea muda alafu mnaniambia eti mimi niwape nyie hela. Hiyo hela yangu haina kazi. Naombeni huo muda mlionipotezea hapa, hiyo hela naitaka. Naombeni hela yangu.
Asma mjibu chochote.
18.
Ondoka.
Nishakujibu. Ondoka.
Nani? Mnani? Afu nyie nitawachanganya mkwe.
We. Dada tunakuomba tu hiyo sasa. Umetupotezea muda sasa, tulikuwa tuna kazi. Hii kazi kama kazi nyingine hapa mjini.
Nitawaitia wezi nyie.
Ndio.
Yaani mnakaa mjini kwa kutapeli watu njiani.
Ndio. Ah.
Sasa hapa nakwambia mmeingia choo cha mlemavu. Hela yangu mnatoa mtoi.
Onane, ah, unasemaje?
Hela yangu mnatoa mtoi.
Eti unasema nini?
Sasa ninabaki na wewe.
Oho, kimeumana.
Nabaki na wewe. Hela unatoa utoi. Kwanza unaweza ukanikimbia.
Ngoja kwanza.
Hela unatoa utoi.
Dada.
Mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile, umenielewa eh?
Tafadhali, tafadhali dadangu.
Tafadhali nini?
Unajua hela nitatoa nicho tu kwanza kwa langu kwanza. Maana hapa natamani nitapata hata angalau maji ya kunywa.
Nikuachia unikimbie?
Ah, siwezi kukimbia, siwezi kukimbia.
Hey! Hapa wewe ongea, mimi nakushikilia hivyo hivyo.
Hivi dadangu unajua ni mzuri sana. Yaani wewe ni mrembo. You so beautiful, eh?
Kwa hiyo kama mzuri kusaidia hela pa uzuri tunaweka pembeni. Ninachotaka ni hela yangu ulionipotezea. Unajua sasa hivi nilikuwa naenda wapi? Kama nilikuwa naenda kuchukua huko hela, hela yenyewe ishanikosa. Sasa hiyo hela ambayo nilikuwa naenda kuchukua huko, naomba unilipe. Na hiyo hela ulionipotezea muda naomba unilipe. Kaka usinichafue su. Yaani wewe
Tukiacha kugombana mama mke tuweke pembeni dadangu, tuzungumze kama marafiki. Mimi na tunaweza tukawa wapenzi, tukawa mke na mume baadaye, eh? Tuache nayo mambo.